Swala la sumukuvu ni jambo muhimu watu wakapata elimu. Sumukuvu kama itakuwa imeingia kwenye chakula au kama chakula kitakuwa kimechafuliwa, kwa maana kwamba haya mazao mawili, ni kwamba inaweza ikasababisha watu kuugua au kupata magonjwa. Lakini pia kama sumukuvu hii itakuwa ni nyingi kwenye chakula, maana yake ni kwamba kama mwili utashindwa kuvumilia au kupambana na hii sumukuvu, maana yake yani mtu anaweza akapoteza uhai. Takwimu zipo nyingi ambazo zinaonyesha madhara ya sumukuvu. Shirika la Afya Duniani linasema kwamba sumukuvu linachangia magonjwa pamoja na vichafuzi vingine. Sasa vichafuzi viko vingi vya chakula, lakini sumukuvu nayo pia inachangia kuchafua. Kwa hiyo sasa magonjwa yanayotokana na ulaji wa chakula ambacho si salama wanasema kwamba yako zaidi ya 200, kwa maana kwamba kuanzia magonjwa yale ya kuhara, lakini pia hadi magonjwa yale makubwa kama kansa. Na sumukuvu pia inaweza ikasababisha mtu aweze kuhara, tapike au aumwe tumbo, lakini pia hata kupata kansa.
Mazao ya mahindi na karanga tunazalisha tu kwa wingi hapa kwenye wilaya yetu. Tunazalisha mahindi kuanzia tani 50,000 mpaka kwenye 68, na karanga pia tunazalisha kwenye tani kwenye 12,000 mpaka 18. Kwa hiyo ni uzalishaji mkubwa na watu wanakula hayo mahindi na mengine wanauza, hawayamalizi yote. Na karanga pia wanatumia kwenye mboga, wanatengeneza ile peanut butter, kwa lugha ya huku wanaita ntwili. Kwa hiyo wanatumia kwenye mboga. Kwa hiyo ni wazi kabisa kabla huu mradi haujaingia, kwa sababu na elimu watu walikuwa hawana, ni kwamba walikuwa wakitumia sumu na mazao walikuwa wanauza pia yatakuwa yalikuwa na hiyo sumu. Kwa hiyo kwa kujua huu mradi umesaidia kutoa elimu, watu wajue namna ya kujikinga na sumu kuvu, na tumeshaendesha mashamba ya mfano hapa ya kudhibiti sumu kuvu, ambapo watu wamefundishwa mbinu mbalimbali za kupambana na sumu kuvu na teknolojia kama teknolojia ya Aflasafe ambayo ni kiuatilifu ambacho kinatumiwa mashambani kwa ajili ya kudhibiti sumu kuvu wakati mazao yako yanakuwa shambani, kuwapunguza wale kuvu kwenye mashamba, kimekuwa kikitumika na kimeonyesha ufanisi mkubwa kwa msimu huu. Wakulima wameweza kuona tofauti ya uzalishaji wa yale mazao ambayo yametokana na kutumia hicho kiuatilifu. Hali ya muonekano wa yale mahindi yamekuwa kidogo, yamekuwa ni tofauti na muonekano wa mahindi ambayo yanazalisha bila kutumia hicho kiuatilifu.
Hizi dawa zinazokuja unakuta zinatuchanganya sisi kama wakulima, kama hususani watu wengi tumeongelea juu mada juu ya vidonge. Vidonge vingi vinakuja, watu wanaweka kwenye mahindi, lakini vinaonekana vina madhara, kwa sababu ukiatia watu wengi wameenda kununua vidonge hivyo, wakinywa vinawaua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria watazame sana TBS hivi viuatilifu vya vidonge.
Elimu ya leo ni nzuri, tumeifurahia, tumepata uelewa kiasi. Kabla ya elimu ya leo tulikuwa tunaishi kwa mazoea, japokuwa tulikuwa tumepewa elimu kwa ajili ya mambo ya udhibiti wa lakini watu ujio wa TBS kwa kweli leo umetufumbua macho nani akili na uelewa hasa juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu na mbegu na jinsi ya hasa ya kudhibiti sumukuvu kwa ajili ya maisha yetu na usalama wetu. Kwa kweli tutajitahidi kushawishi hata uongozi hasa upande wa kilimo kwamba hii elimu iendelee kutolewa kwa sababu athari ni nyingi sana kwa jamii juu ya swala hili la sumu.